Bado watu hawawezi kuenjoy tena video ya Enjoy yake Jux alimshirikisha Diamond Platnumz baada ya kuwa claimed tena masuala ya copyright na msanii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sopolugwano Odenims. Hili ni jina ambalo tumelisikia sana hizi wiki za hivi karibuni. Nimezungumza na manager Ray ambaye amesema kwamba wanafikiria pia kuchukua hatua za kisheria kwa sababu anawaingizia hasara, ikiwemo kwamba ile video audio iliyotolewa mwanzoni mpaka sasa hivi haingizi chochote, haiko monetized, na hii hapa sasa hivi video sasa official imetolewa vile vile. Tatizo nini sasa? Nimezungumza na Sopolugwano Denims vile vile, naye anaeleza msimamo wake kwa nini ameendelea kuwapa hell, kuwanyima usingizi Jux pamoja na management yake kwa kufuta tena video ya Enjoy. Mambo vipi bwana?
Ya, mambo ni poa.
Habari za Uvira?
Ya, Uvira ni poa kabisa, tunamshukuru.
Nimeona email hiyo ambayo uliwatumia. Uliwatumia lini kina Jux?
Ni kitambo sana.
Okay.
Ya, imeshapita wiki na siku kadhaa.
Ndio maana ukaamua ku claim tena video.
Ya, ndio bwana nikaamua pia kuna ni video.
So unachotaka sasa hivi nini hasa?
Ya, kitu ambacho unahitaji hapo ni akimiliki tu, kimiliki waweze kumalizana, maana wao wanadharau. Kuna muda waga wanaongea baadaye wanageuka maongezi yao kwenye baadhi ya interview ambazo wanazifanya.
Kama nini ambacho walikiongea ambacho si sawa?
Wao wanaongea eti kuna muda, kuna interview ambayo umewahi kufanya naye ameongea eti hatufahamu, sijui sisi tunafanya mambo ya uongo. No, sisi hakuna uongo ambao tunafanya, sisi tunaongea kile ambacho kiko ndani
Ambayo kwamba wimbo wako I Found Love umechukuliwa na kutumika katika Enjoy.
ya sisi wote. Wao wenyewe wamewahi kutushtaki kupitia kampuni ya Africori, wakafunga muziki wetu. Baadaye sisi wenyewe tukaongea na Africori wakairudisha. Najua wenyewe wanajua kuwa wimbo wetu tayari umerudia tokea kitambo sana.
Nimeongea na Ray tena baada ya hiyo video kutoka, akaniambia kwamba Enjoy ile audio baada ya kurudi haijawa monetized. Maana yake ni kwamba haingizi chochote. Huoni kwamba unawaingizia hasara wa jamaa?
Ni wao wenyewe ndio wanatafuta hivyo vitu, maana tungeamaliza kama hivyo yote hayapo, kwa sababu tuko tunawaandikiaga lakini hawatu tujibu. Wao wenyewe ndio wanatafuta hizo hasara ambazo wanazipata.
Wanasema kwamba wanachukua hatua za kisheria. Mzee, hauogopi?
Hata sisi wenyewe tuko vizuri, wakija kisheria na sisi pia tutawapeleka kisheria, maana sisi tuko vizuri, maana wasifikirie labda nipo mwenyewe, mimi pia na management na wanasheria pia.
Sasa unachotaka nini? Ulisema kwamba unataka ulipwe, nikakuuliza last time ulipwe kiasi gani? Umeshafikiria kiasi gani wakikulipa unamalizana na hii kitu?
Ya, kitu ambacho kinahitajika hapo ni maongezi ya management yangu na ya kwake pia, waweze kuongea tuyamalize na tuirudishe, maana hatuhitaji ugomvi. Wao wenyewe ndo wako wanatafuta kuleta vitu vya ajabu ajabu sana.
Watu hawakuamini, wanadhani kwamba hiki ambacho unakifanya wewe ni jaribio la kutaka ufahamike na mambo yaende.
No, sio hivyo. Ingekuwa labda hivyo, ingekuwa labda nimeachia wimbo
Ni hasara gani ambayo unaipata wewe kwa wao?
moja. Mimi
Ni hasara gani ambayo umeipata?
kitu
Kwa mfano kama ukisema unaenda kushtaki, ni hasara gani?
mimi si hasara ambayo nilipata ni baada ya kuwafungia wao, wao pia wakatufungia wimbo wetu.
Oh.
Baada ya muda kama siku kama tatu tukaweza tena kuirudisha wimbo wetu.
Okay. Emails hizi unasema ukiandika hazijibiwi, si ndio?
Yes, na wao wenyewe wanazo kwenye akaunti zao, wanazo kabisa. Maana ukiangalia hapo message ni ya tokea muda ni wiki na siku kadhaa.
Sasa hivi ni kama vile wanajipanga kutaka kujibu vile vile. Hauogopi kwamba labda unaweza ukafanya kitu ambacho kikakudhuru wewe, kikakuharibia, kwa sababu wanasema this time around channel yako inaweza ikafungwa kabisa?
Wao wenyewe wanajua ukweli. Nafikiria hata kwenye wakati tumeshusha audio waliongea pia hivyo, wanajiandaa kisheria. So wajiandae na sisi tuko vizuri tu.
Okay, na hautaki kulegeza kamba kabisa, ndio msimamo wako ni huu huu.
Cha muhimu ni wao kutucheki tuweze kumalizana, tuyamalize kwa upole. Maana tulikuwa tunawaandikia ili tuwamalize kwa upole, lakini wao wanataka kama ugomvi sijui.
Okay. So wewe kuwakumbusha watu kabisa kuhusiana na I Found Love, kitu gani ambacho kimeibiwa kwenye wimbo wako?
Yaani mtu ambaye anafuatilia muziki vizuri, kwa sababu nimewahi kuongea pia tukiwa kitambo, mtu ambaye anafuatilia muziki vizuri atasikiliza wimbo wangu YouTube na ataelewa ni vitu gani. Maana mimi nikiongea watu wengi wapo na naongeongea sana, kuongeongea sana, so
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huu wimbo I Found Love na Enjoy ni vitu viwili tofauti.
Ya, lazima waongee hivyo maana sio waelewa muziki. Najua meneja wake ameongea eti mtu yeyote anaweza kafuta hata wimbo wa Chris Brown hata wa nani. Huo ni uongo. Huwezi ukafuta kitu cha mtu. Maana hata wao wenyewe wa YouTube wamechukua muda. Wapo wanachukua muda ili kuweza kujibu. Na hiyo inamaanisha kuwa wako nasikiliza, wanajua muziki pia.
Ile audio yako ya I Found Love ipo sasa hivi inapatikana, ilirudi sio?
Ya, ilirudi tukitokea kitambo tu. Baada ya sisi kuachia, baada ya kuachia kuruhusu audio yao kuretire
Na ikarudi. YouTube walikuambiaje?
ya kwetu pia ikarudi.
YouTube walikuambiaje?
Africori tuliwaandikiaga, subiri nikutumie screenshot hapo.
Yes.
So, unaona hiyo screenshot hapo?
Nitaiangalia baadaye, eh?
Ya, baada ya kuandikia ikapita kama masaa kadhaa na wakairudisha pia wimbo wetu.
Lakini unawatia hasara sana bwana hawa jamaa.
Kama nilivyoongea, wao wenyewe ndio wanataka iwe hivyo, maana sisi wenyewe tuliwatumia email, tukawatumia wakasoma, lakini hawataki kujibu.
Huko kwenye peji yako ya Instagram haupati message za watu wakikutukana na kukutishia?
Ya, mashabiki zao naona wananichekicheki na
Wanakumwagia matusi? Wanakutukana?
yes, wanatukana mashabiki zao wanatukana na wengine wanani DM. Ya, hiyo ni kawaida, so tumeshazoea vitu kama hivyo.
Hakuna kingine unachokifanya sasa hivi zaidi ya kusimamia upate haki yako kama unavyodai? Una rekodi, unaachia nyimbo, unafanya nini?
Unajua sio ndo mara kwanza nimeona pia msanii pia hapa nyumbani Kivu hapa Uvira hapa anaitwa Princess Brianna. Amewahi pia kufuta video ya nani? Video ya Vanilla wa msanii wa Alikiba. Najua mpaka sasa haijarudi video, kama wiki hivi na nafikiria.
Oh, ye pia anasema aliibiwa.
Yaani kuanzia title, yani title ya wimbo na melody ya vitu kama hivyo.
Ah, okay. Sawa, basi ngoja tusubiri tuone hii inaishia wapi mzee. Na wewe ndio hivyo unasisitiza kwamba wasipoongea na wewe, sasa ikirudi kwa mfano, ikirudi utafanyaje sasa? Maana hautakuwa na kingine cha claim ama utaendelea kuclaim tu?
Ya, mimi kila siku nasemaga kuwa ukiona inarudi jua kuwa wamemalizana na sisi, na ikiwa haijarudi yani bila kumalizana na sisi haiwezekani kabisa. Maana hata sasa hivi Africori wenyewe hawawezi wakairudisha tena,
Wasipomalizana na wewe ndio hivyo haitorudi.
haitorudi kabisa.
Kwa mfano akisema, bana, hebu tuyamalize bana, achana na hii kitu, pasipo wewe kupewa chochote, utakubali hili liishe
Ni kitu ambacho kiwezekani sisi kuachia kazi hiyo bure tu, maana si wenyewe tunaangalia
mpaka ulipwe?
na vitu vingine,
Mpaka ulipwe, sio?
lazima kulipwa ili tuweze kumalizana nao kabisa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.